Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu mpendwa sana Yesu Kristo, masaa haya ya jioni tumejihudhurisha mbele zako kwa njia hii ya magoti. Tunakushukuru kwa ulinzi uliotupatia masaa yote ya mchana na hata kutukusanya pamoja katika muda huu. Jina lako litukuzwe. Baba, tumekuja kwako katika masaa haya kwa lengo la kuhitaji kusikia maneno yako na kupata burudiko la mioyo kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Hivyo tunakusihi Bwana ukatufundishe na kutupatia neema yako kuweza kuelewa kile ambacho unakusudia kiweze kueleweka katika maisha yetu. Miongoni mwetu wapo ambao hawajisikii vizuri kiafya. Baba wa mbinguni, yule tabibu mkuu, tunakusihi mkono wako wa uponyaji ukatende kazi katika miili yetu, na kikubwa zaidi ukatende kazi katika mioyo yetu, hatimaye tuweze kuburudishwa na neno lako. Tunashukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, tunaamini utakuwa pamoja nasi, lakini pia utakuwa na ndugu zetu walioko mahali mbalimbali wanaokusanyika kwa lengo la kujifunza maneno yako ya uzima. Ndilo ombi na shukrani kupitia mwana mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Bwana ni mwema. Sabato njema. Naye anajibu.
Mwalimu, mimi nitakopi tu.
Na awe na amani. Usijali kabisa, awe na amani. Haya, kila mmoja awe na Biblia yake, na wanaweza kuandika basi wawe na sehemu ambazo watakuwa wanaandika.
Ndiyo.
Sawa. Tunakumbuka tupoishia wapendwa?
Ndiyo.
Aha. Mbona amejibu mmoja? Na wengine tunakumbuka eh? Haya, tuandike kichwa cha somo ambao tunajifunza. Ni mwendelezo wa kile ambacho tumeendelea kujifunza wapendwa.
Ndiyo. Shule za manabii.
Hili ndilo somo ambalo tunaendelea kujifunza, shule za manabii. Na tupo katika kipengele ambacho kinasema kwa nini shule za nini?
Za manabii.
Za manabii. Bila shaka tunafuatilia sote na tunaoandika tunaweza kuona. Kaka, kama kawaida utachukua hiki kitabu, kama kuna nukuu utaisoma ambayo itakuwa inaenda tofauti kidogo, basi tutasaidizana. Aya.
Ai, kata simu.
Haya. Kwa nini shule za nini?
Za manabii.
Za manabii. Tumeona nini ni shule za manabii. Wapi ziwepo? Mashambani. Katika nyanja gani? Katika ya nyumbani, ya kifamilia, si ndio?
Nyumbani.
Aha. Kwa nini shule za manabii? Kwa sababu kuna nini?
Kuna uasi.
Uovu au uasi, si ndio? Lakini lengo la kuwepo kwa shule za manabii ni lengo la kimbingu. Tunaelewa jamani? Lengo la nini? La kimbingu. Kwa sababu tulianza kuona shule yenyewe tu, shule ilianza kuwepo kabla ya nini? Kabla ya dhambi. Kwa kabla ya dhambi. Sasa hapa ndio kitu cha msingi ambacho natamani tuweze kuangalia wote kwa pamoja. Kabla ya kuwepo kwa dhambi duniani, sawa? Taandike kabla ya kuwepo kwa dhambi
Hapa pia nadhani
kulikuwa na shule. Tuko sawa pendo? Ina maana mwanadamu, na tunafahamu wote, tunasoma vitu vingi sana, lakini kila mtu akipata nafasi ya kusoma kitabu cha elimu sura ya kwanza ambayo inazungumzia kuhusu chanzo na elimu na makusudi ya elimu. Makusudi ya elimu, kwa sababu mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa alikuwa analingana nyanja zake zote ngapi?
tatu.
Tatu. Kwa nyanja ya kimwili, kiakili na kiroho, zote zilikuwa zinafanyaje? Zinalingana, zipo katika usawa zote. Hapo nimekosea kuchora, lakini zote zipo katika nini? Katika usawa. Na hivyo kulikuwa na shule iliwepo, kulikuwa na elimu. Lengo la elimu ni nini mwanzoni? Lengo la elimu mwanzoni ni kuhakikisha hizi nyanja tatu zinakuwa kufikia uwezo, yaani ukisema ukamilifu, alikuwa mkamilifu, lakini kuna ukuaji ambao mbingu tamani iweze kufikia. Yaani tutakaposhinda dhambi sote tutakuwa tumefikia hali ya ukamilifu, kwamba tumekamilika kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi, lakini tutahitaji kufanyaje? Kukua na kuendelea kujifunza milele na nini? Na milele. Huu ndio mpango wa elimu utakavyokuwepo. Na ndio maana tunaambia tukikomboa, tukifika mbinguni, elimu itafanyaje? Itaendelea. Itakuwa ni darasa la milele na milele na milele na milele, kiasi kwamba hicho kitu hakitakuja kukoma. Kujifunza mwanadamu hata kuja kukoma. Ni Mungu peke yake ndo amefikia hiyo hali kwamba yani yeye Mungu, yani elimu ndio yeye, hekima ndio yeye, maarifa ndio yeye. Yani yeye ndio kila kitu. Ndio maana ukisoma chanzo cha elimu ni nini? Chanzo ni nani? Ni Mungu. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu katika Mithali. Anaitwa hekima. Yesu anaitwa wisdom. Si ndio? Yesu anaitwa hekima.
Kwa hiyo ina maana sasa mwanadamu hapa itakiwa endelee kukua kila siku, na kwa kadiri ambavyo angeendelea kujifunza uwezo wake ungeendelea kuwa wa juu wa juu wa juu zaidi. Tuko sawa? Hapa nimetaka niseme kwamba kabla ya dhambi kulikuwa na nini? Na shule. Sasa baada ya kuingia kwa dhambi duniani, mwache awe huru. Yaani tuwe huru kabisa jamani. Yaani tunarekodi kwa ajili yetu, sawa? Na kwa ajili ya wale ambao Mungu atapata nafasi ya kusikiza mtandaoni. Kwa hiyo tuwe huru, mtu akipata swali aulize. Hatumaanishi kwamba mtandaoni tumeachana nao, lakini nachotaka niseme kwamba lengo ni sisi. Kwa sababu tunaposti mtandaoni kuna uwezekano asiangalie hata mtu mmoja. Si kuna uwezekano? Kuna mwingine anaweza kaangalia akakataa, lakini hapo wote nawaona. Anayekataa namuona, anayekubali namuona. Tuko sawa eh? Kwa mtandaoni mimi siwezi kujua walioko mtandaoni kwamba wanafuatilia kweli au wanafuatilia kwamba tu kama taarifa ya habari. Lakini lengo ni sisi tulioko hapo. Ndio maana nataka sisi tuwe makini, tuzingatie kile ambacho Mungu anatamani tuweze kukifanya. Kwa hiyo kwa kuwepo mitandao, Mungu ameruhusu tuweze kuwepo mitandao kwa sababu hiyo tunatumia. Lakini kama isingekuwepo, Samuel hakuwa na mtandao. Alifundisha vijana walioko pale, si ndio? Na manabii wengine hawakuwa na mitandao ya kijamii, walifanya shule ya manabii. Kwa hiyo na sisi tunafanya ile, kwa kuwa Mungu ameruhusu kuwe na kamera, basi tunaweka na wengine wanabahatika. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya dhambi kulikuwa na nini? Na shule za manabii. Na baada ya dhambi kuna shule za nini? Za manabii. Sasa swali, baada ya dhambi shule ziko kwa ajili gani? Sio kumuendeleza tena mwanadamu. Maana kwanza anatakiwa kwanza, unajua mwanadamu kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa yuko hivi. Tunaona? Lakini kabla ya dhambi amesimama, yuko wima. Sawa? Dhambi inafanya kitu gani dhambi? Fungu gani ambayo inazungumzia mwanadamu anaanguka kwa sababu ya dhambi? Hosea 10 na ngapi? 14. Mstari wa kwanza na mstari wa mwisho. Haya mafungu yote mawili yanazungumzia kwamba dhambi inafanya mwanadamu afanyeje? Aanguke. Tufike hapo Hosea 14. Hosea 14. Baada ya Daniel, Hosea. Yaani Hosea 14 ndo sura ya mwisho, si ndio? Tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa mwisho, utasahau. Hosea 14 mstari wa kwanza na mstari wa mwisho. Tunaanza kusoma mstari wa kwanza. Tumefika hapo? Haya, inasema hivi: E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umefanyaje? Umeanguka. Kwa sababu ya nini? Uovu wako. Uovu ni nini? Dhambi. Haya, mstari wa 9. Kwa hiyo fungu la kwanza linazungumzia Israeli ameanguka kwa sababu ya nini? Ya dhambi au uovu. Tunaelewa wapendwa? Mstari wa 9. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, na wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio watafanyaje? Wataanguka ndani yake. Waasio, wanaoasi. Waasi na kina nani? Wavunjaji sheria. Inasema dhambi ni nini? Waasi wa sheria. Kwa hiyo watakaovunja sheria, watakaotenda dhambi watafanyaje? Wataanguka. Sawa. Kwa hiyo basi tunaona wazi kwamba kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa amefanyaje? Amesimama. Haya, dhambi ikaingia hapa, dhambi. Tena tuwekee rangi nyekundu, si ndio? Sinatisha. Wewe ukiona mahali pamewekea rangi nyekundu, onyo, unajuaje hicho kitu? Cha kutisha, cha hatari. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, mwanadamu sasa tunategemea awe amefanyaje? Ameanguka mwanadamu huyu chini kwa hapa. Tunaona ana miguu mitatu na miguu miwili. Tufute mmoja. Sio akasema watu gani wamechora hao. Hivi kabla ya dhambi. Hapa baada ya nini? Ya dhambi. Sasa mpango wa ukombozi una vipengele vikuu vingapi? Viwili. Cha kwanza, kuhakikisha huyu mwanadamu huyu anainuliwa kwanza asimame wima. Tuko sawa wapendwa? Kwa hiyo mwanadamu ainuliwe awe katika hii hali hii hapa. Hiyo ndio mpango wa kwanza wa ukombozi. Na hiki kitendo kinafanyika kwa muda wa miaka mingapi? 6,000. Tangu dhambi ilipoingia duniani mpaka mwisho wa miaka 6,000 mwanadamu tu kwanza ameinuliwa kwanza hivi. Tunaelewa ndugu zangu? Mpango wa ukombozi una sehemu tena ya ngapi? Ya pili, kuendeleza kwake sasa ukuaji wa zile nyanja kuu ngapi? Tatu, ya kimwili, kiakili na nini? Na kiroho. Na hiyo sasa ya milele. Ila miaka 1000 itaweka kwanza mpango huu makini. Ndio maana mbinguni tutakapoingia mbinguni ni kweli tutapewa miili ya utukufu, lakini vimo vitabakia bado vya dhambi. Sio kwamba tunaingia na dhambi mbinguni, ila matokeo ya dhambi yametufanya mbinguni tukaonekane sisi ni watu wa ajabu. Siku ya kwanza kukanyaga mbinguni pap, tunapotazama na malaika na malimwengu mengine, hata Adamu atashangaa kutuona. Ina maana kuna kitu kimeathirika kwenye nini? Kwenye miili yetu. Tutaingia mbinguni bado kuna uwezo wa akili bado hatuko nao sana. Ndio maana kuna vitu tunashangaa, hiki bwana ni nini? Kila kitu mbinguni kule ni surprise. Na hiki nacho, na hiki nacho. Bado kuna vitu hatujavielewa vizuri. Maana hata akili bado kutakuwa kuna namna.
Tunaelewa jamani? Tutapewa hata mti wa uzima kula. Kwa sababu gani? Kuna udhaifu tuna, yani sisi tunaingia na, yani nikisema udhaifu naweza nisieleweke sana, maana mna kidhaifu kitakachoingia mbinguni. Lakini matokeo ya dhambi, kuendeleza ukuaji au kuchochea ukuaji, sasa tutapewa hata ule mti wa uzima. Ina maana hapo miaka 1000 mbinguni hii, sawa wapendwa, inamleta mwanadamu katika hali njema ambayo Mungu alikusudia mwanadamu aweze kuwa nayo. Lakini hiyo itamfanya mwanadamu katika ulimwengu sasa huu utakapoumba upya tuendelee kuishi milele na milele, tukue, tukue, tukue. Yaani ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea, ni kuendelea kufanana na Baba yetu wa mbinguni. Tunaelewa ndugu zangu? Sasa dhambi imeingia, shule inahitajika. Kabla ya dhambi kulikuwa na shule. Sasa shule ambayo tunajifunza sasa hivi ni shule ya kuhakikisha mwanadamu anafikia hapa. Tunaelewa eh? Na shule ya kuhakikisha mwanadamu anafika hapa, jiulize, kwa nini mwanadamu hakuweza kufika hapa? Kwa nini alikuwa hapa? Kwa sababu ya kitu gani? Dhambi. Kwa hiyo shule ambayo tunajifunza sasa hivi ni shule ya kuhakikisha mwanadamu anakoma kutenda dhambi. Na hilo likiwa kwenye mawazo yetu, chochote tunachokifanya kinapaswa kutusaidia kuelewa kwamba dhambi inapaswa kukoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Tunaelewa jamani? Kwa hiyo tunaposema lengo la shule na lengo la elimu na lengo la ukombozi, ndo lengo zima la nini? La maisha, dhumuni zima la maisha. Tunaelewa? Kwa hiyo dhumuni zima la maisha ni kuhakikisha mwanadamu anakoma kutenda nini? Dhambi. Sasa swali, atawezaje mwanadamu kukoma kutenda dhambi? Dhambi ilifanya kitu gani? Isaya 50 na ngapi? 59. Tufike hapo. Jamani, hapa naweka msingi wa nukuu ambao tunataka tuisome saa hizi. Haya, Isaya 59, tufike hapo. Jamani, Biblia ni nzuri. Biblia ni nzuri sana. Mungu kuna vitu vizuri anavifungua, yani hadi kuna wakati unashangaa, hiki kitu nacho kilikuwa kiko hapa hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza kabisa. Tumefika eh? Haya, wanaoandika mafungu wanaandika, tunaweka pamoja. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kufanyaje kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanyaje kusikia. Nataka hicho kipengele kinachofuata. Lakini maovu yenu. Lakini nini? Maovu yenu. Maana ni nini hicho tunakizungumzia hapo? Dhambi. Aha. Hapa kuna mwanadamu, hapa kuna baba wapi? Wa mbinguni. Hapa kuna nini? Dhambi au nini? Maovu. Lakini maovu yenu yamefanyaje wapendwa? Yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Aha, mbele anaendelea. Na dhambi zenu zimeficha uso wake, msiuone, hata hataki kufanyaje? Kusikia. Kaka amesemaje kwa Kiingereza hapo? Maovu yenu yamefanyaje?
Anasema, and your sins have hid his face from you,
Anzia juu.
but your iniquities have separated
Nataka hilo neno hilo. Limetumia neno gani? Separated. Ehe. Kuseparate kitu ni kufanyaje? Kutenganisha. Kwa hiyo dhambi zimetutenganisha sisi na nani? Na Baba wa mbinguni. Ina maana kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa amefanyaje? Ameunganishwa. Jamani tusikilize. Kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa amefanyaje? Ameunganishwa. Ni nini hicho?
communion.
Communion ni nini tena hicho? Ushirika ni nini tena hicho? Fellowship ni nini tena hicho? Atonement, upatanisho. Kwa kabla ya dhambi mwanadamu, si ndio jamani, alikuwa na ukaribu kabisa na Baba wa mbinguni. Baada ya dhambi imetutenganisha. Tunaelewa eh? Kwa hiyo sasa kinatakiwa hiki dhambi kishaondoka, nini kinafuata? Inakuja nini? Ile ukaribu unakuja. Tunaelewa pendo? Sasa ule ukaribu, maandiko kwa lugha ya Kiswahili inaweza kukosa uzito. Ukisema neno fellowship, ukisema neno communion, yani ukisema neno atonement, at one ment, yani mahali ambapo wanaelewa kitu kimoja, yani wamefungamanishwa hivi, ndoa. Kwa maana nyingine, tutasoma mafungu hapa. Hata Paulo ndo anazungumzia hicho kitu, anatamani wanadamu waweze kufika hapo kuelewa, na hiyo ni siri, na hiyo ndio kusudi la mbingu. Sasa hiyo ikiondoka dhambi, ina maana mwanadamu analetwa kwenye ukaribu, kwenye ushirika na mbingu. Tunaelewa pendo eh? Sasa basi shule ya sasa jukumu lake kuu ni moja, kuhakikisha dhambi inaondoka, na dhambi ikiondoka mwanadamu analetwa kwenye ushirika. Ukisikia mwanadamu analetwa katika ushirika, tafsiri yake dhambi inaondoka. Tumesoma nukuu ya mwisho tulipomalizia Jumatano kwamba walimu wale sio kwamba tu walifundisha neno, lakini wao wenyewe walienjoy, walifurahia ushirika na Mungu.
Communion. Sema hivyo. Kwa hiyo ule ushirika ambao walifurahia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walijifunza masomo ambayo yanaelekeza na kuwasaidia kuondoa dhambi. Na ndio maana kipengele cha mwisho katika patakatifu ni nini? Atonement, upatanisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya hicho tu mwanadamu anatakiwa kukutana tena na nani? Na Mungu wake. Sasa atakutana vipi na Mungu wake na wakati kuna kitu kinachomtenganisha na Mungu wake? Watapambana sasa. Na ndio maana kundi litakalo kutana na Kristo wakati huo bado limeshikilia dhambi, itasemaje? Hey, milima mtufiche. Mbona tunataka tukutanishwe afu tena kuna kitu kinatutenganisha? Yaani sawa kuwa na moto unawaka hapa katikati, ndio dhambi. Kwa hiyo mtu mmoja amekaa kule, mtu mwingine amekaa huku. Hao wanatakiwa wakutane, moto uondoke ndipo wakutane. Sasa huyu jamaa ameshindwa kuhakikisha moto unaondoka mapema na anataka kukutana na huyo mtu, inawezekana? Ndio balaa inaanzia hapo. Ndio maana Mungu ni moto nini? Ulao. Hawataweza kusimama mbele za nani? Za Mungu atishaye. Anatisha? Hatishi, ni Mungu mzuri. Uso wake ni mzuri na tabasamu lake ni zuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeshikilia mabomu na yanaendelea kutulipukia. Tunaelewa wapendwa? Sasa hilo ni wazo la msingi liwepo katika akili zetu. Nikisema tu jamani, kwa nini kuwe na shule za manabii? Dhambi kwa imekuwa sema maisha yetu. Hata ule uovu tunaosema kwamba kuweka kama kizuizi cha uovu, kwa sababu gani? Ni kwa sababu huo uovu, yani huo uovu ambao umeingia makanisani na uasi huo ni dhambi. Kwa shule za manabii zinapambana sasa kuhakikisha dhambi inakoma kuwa sehemu ya maisha nani? Ya mwanadamu. Ndio lengo lake. Ndio lengo la shule za manabii. Kwa lengo la shule za manabii, fellowship, communion, ushirika ule wa karibu. Tunaelewa ndugu zangu eh? Sasa kama tumeelewa hivyo, naomba tutafakari hii nukuu hapa. Inapatikana kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 21 mstari wa ukurasa wa 21.1. 21.1. Kwa ukiandika DA 21.1 tunafika tunatazama sasa hiki kitu. Haya. Tusikize kwa makini, neno ushirika nimelekea rangi nyekundu. Ndio la msingi. Hebu tusome, nasema hivi: malaika wa utukufu hupata furaha yao katika kutoa, wakitoa upendo na ulinzi usiochoka kwa nafsi ambazo zilianguka na zisizokuwa takatifu. Mpaka hapo. Ina maana malaika wanashughulika mwanadamu kwenye hali hii hapa. Tunaelewa eh? Wanatoa upendo wao, wanatoa kadiri wanavyoweza kwa nafsi ambayo imefanyaje? Imeanguka. Lengo ifike wapi? Hapa. Itafikaje hapo? Tunafika sasa. Naendelea. Ulimwengu huu wa giza, nuru kutoka juu kwa huduma ya upole. Tulishie hapa. Viumbe hawa wa mbinguni wanaibembeleza mioyo ya watu. Tunasikia jamani? Wanaibembeleza mioyo ya nani? Ya watu. Sio kuilazimisha, kuibembeleza. Wanauletea ulimwengu huu wa giza nuru kutoka wapi? Juu. Kwa huduma ya upole na uvumilivu wanatembelea roho ya mwanadamu. Tumesikia? Kumleta aliyepotea katika nini wapendwa? Ushirika. Fellowship amesema. Kumleta katika ushirika wa pamoja na nani? Na Kristo, ambao uko karibu kuliko hata wanavyoweza kujua. Naona wazo sasa. Kumbe hilo ndio lengo, ndio kazi kubwa ya malaika duniani hapa. Kuwafike kwa Bwana Dani, wamsaidie Dani aweze kuelewa kwamba Bwana nakuleta katika ushirika na nani? Na Kristo wako na Mungu. Na wanaponileta katika ushirika, kwa maana nyingine ni kwamba wananisaidia dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yangu, ili kusudi dhambi ikiondoka hakuna tena kinachonitenganisha mimi na nani? Na Baba wa mbinguni. Hilo wazo silimeleka. Haya, tufike tusome kitabu cha Wakolosai, wa Filipi, wa Efeso.
Vyote.
Tutasoma nyaraka kadhaa hapa. Jamani, tukielewa hii ndugu zangu, ni baraka sana. Tutaanza Waefeso 3. Waefeso 3:9 hapo. Angalia kaka Fadhili, hakikisha Biblia yako iko hapo kwa sababu kuna maneno yanakosekana huku na yakosa hayo maneno. Sasa nikiyapata huko ni mbaraka sana. Ehe. Tutasoma mafungu afu tutaendelea na nukuu hapa kadhaa. Tutakuwa na tafakari sio ndefu sana lakini sio fupi sana. Bila shaka umefika.
Ndio.
Wakolosai nimesema Waefeso ngapi? 3 mstari wa ngapi? Wa 9. Hebu tusome vizuri kwa makini, angalia. Anasema hivi. Nianzie 8. Hata about 9. Haya. Sasa kuna kitu cha kwanza hapo, ukiwepo toka hapo nitashukuru sana kwa sababu kuna maneno ya msingi nataka tuweze kuyaangalia. Anasema na kuangaza watu wote wajue Habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kaka, hapo neno madaraka ni nini?
Fellowship.
Fellowship. Hebu sasa tusome hapo. Na kuwaangaza watu wote wajue habari za nini? Za ushirika. Tumesikia habari za nini? Za fellowship, za communion. Si ni sawa? Anasema kwamba sasa hebu ndio tulete kwa Kiswahili sasa tuelewe vizuri kutoka kwenye hilo neno sasa. Maana amesema huku kwa Kiswahili ametafsiri nini? Madaraka, lakini madaraka kwa Kiingereza amesema ni nini? Fellowship. Au ni nini hiyo? Ushirika. Neno hili hili anasema na kuangaza watu wote wajue habari za ushirika wa siri hiyo, si ni sawa jamani, ambayo tangu zamani zote ilisitirika. Tumesikia? Kumbe huu si ushirika huu tangu zamani zote ilifanyaje? Ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. 11. Kwa kadiri ya kusudi la milele. Sikilizeni jamani hapa. Kwa kadiri ya kusudi la nini? La milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kaka Fadhili amesemaje fungu hilo la 11?
According to the eternal purpose,
Purpose, eternal purpose, kusudi la milele. Alafu purpose.
which he purposed in Christ Jesus our Lord.
Tunasikia jamani, hilo ndo kusudi la wapi? La mbinguni. 12. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kufanyeje? Wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya nini? Ya kumwamini. Haya. Jamani, tumesikiza hicho kitu. Huu shirika huu, hiyo siri ya huu shirika ndilo kusudio la nini wapendwa? Ndilo kusudio la nini?
Kusudi la mbingu.
La, yani la mbingu, la umilele. Una habari kabla ya dhambi kuwepo, si ni sawa? Mwanadamu kwa hali yake sio kwamba alikuwa na ufahamu kamili kumhusu Mungu wa mbinguni. Na ndio maana aliweza kukubali hata takwa la shetani alipoambiwa fanyeje?
Atumie tu.
Atumie tunda. Licha hivyo hata mwenyewe Adamu tu akawa na wasiwasi, sasa huyu mwenzangu anaenda kufa. Lakini kama angeelewa upendo wa Mungu kiasi hicho na angeelewa tabia ya Mungu kikamilifu, angesema wacha nimwombee msamaha mke wangu. Kwani ni lazima Yesu afe ili mwanadamu asamehewe? Nani alimuua Yesu?
Mwanadamu
Ni sisi wanadamu. Mawazo yetu sisi. Tunaelewa jamani? Yaani mimi fikra zangu na mawazo yangu ndio yamemleta Yesu afe. Unajua jana tumesoma na mke wangu tumeshangaa kwenye kile nani Gethsemane. Yesu anasema alifika hatua ambapo alikuwa na uhuru, alipokuwa zile alipokuwa anaenda kuomba mara tatu. Alifikia mahali ambapo alikuwa na uhuru, aliona alienda kuomba mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Maandiko anasema hata hapo alikuwa bado hajachelewa kumwachilia mwanadamu abebe hatia yake. Eti kuna wakati tunadhani kwamba eti kama Yesu asingekubali kufa kwa ajili ya mwanadamu, eti na Yesu angepotea. Jamani, tunaamini hivyo kweli?
asingekubali
Eti kwamba Yesu kama angesema sasa ako pale Gethsemane angesema kikombe hiki kwa kweli ni kizito, wacha mwanadamu abebe mwenyewe. Yesu angeondoka. Yesu angepotea? Hawezi singepotea. Maandiko anasema angerudi kwa nani? Kwa baba yake. Lakini mwanadamu angepotea milele. Nini kilimfanya abebe hiyo? Ni upendo wake usiokoma kwa mwanadamu.
mwanadamu.
Tunaelewa wapendwa? Na lile wazo ambao watu tunakuwa nalo kwamba eti kafara ya Kristo imemfurahisha Baba wa mbinguni. Tunasemaga hivyo kwamba yani tunaweza tukasoma na tukaona hivyo kweli kwamba kafara ya Kristo ni kama Baba amefurahi. Hapo sawa. Unajua tunamweka Mungu anakuwa kama wa mizimu wale. Wale mizimu ambao wangapi washakuonaga ngoma zile za majini wale mizimu? Unakuta inaanza huyu kiti, huyu kiti, huyu kiti. Wanaanza kuhangaika pale, wanaita udi, wanachoma usiudi na ubani wanachoma pale, wanachinja hiki, anakunywa damu, alafu anasema sasa nimetulia, sasa nimetulia. Anatulizwa kwa damu. Na hata zamani hizo enzi za kina Ibrahimu haya mambo pia yalikuwepo. Ndio maana Ibrahimu alipoambiwa kamtoe mwanangu kafara, alikuwa anajihoji mara mbili mbili kichwani. Kuna watu pia wanatoa kafara kwa nani? Kwa miungu. Kuna miungu ambayo bila damu kumwagwa hairidhiki. Tunamleta pia Mungu tunadhani hivyo. Lakini maandiko yanasemaje? Baba mwenyewe alikuwa pamoja na nani? Na Kristo, akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Tena hii Biblia nani? Hii Desire Tumaini la Vizazi Vyote imeandika vizuri, imesema kwamba Mungu mwenyewe alikuwa akiteseka pamoja na mwanaye. Kikombe kizito sio kwa Yesu, kikombe kizito kwa Baba na Mwana, wote kikombe ni kizito.
Labda anatoa pale kwenye kwamba the kafara ya Kristo
Ni sawa, unaweza kusoma kabisa ukaona kabisa imemsatisfy kwa namna ile, lakini sio kwamba eti ameridhishwa kwamba eti amekaa hivi anasema nenda kafe pale. Afu Yesu amefika ameteseka amerudi. Hapo sasa nimeridhika.
na hiyo si
Kwa sababu aliyemua Yesu ni nani wapendwa? Ni sisi.
Hivi jamaa tu wa kweli. Kwa mfano mwanadamu pale, baba aliposema Adamu umekula tunda, angesema baba ni kweli nimekula tunda na mke wangu tumekula tunda na ndio tumefikia hali hii, tunaomba utusamee. Baba asingemsamehe? Angemsamehe. Tukielewa tu hilo, yaani kama tukisema asingemsamehe, bado hatuelewi upendo wa mbingu. Tukisema angemsamehe kweli? Sidhani. Bado kuna kitu hatujakielewa.
Tulikuwa tuko kwenye msingi wa shetani.
Bado kwenye mawazo yale ambayo shetani alikuwa amempandikizia mwanadamu kwamba hey, utakufa. Yaani unajua akampanikisha mwanadamu basi akaona basi hapa mwisho siku mimi nikupotea mimi ndakufa na kufa. Ndio maana mwanadamu anangoja nini? Anangoja kifo, lakini baba anamletea upendo. Atafakari alichokifanya. Ndugu zangu, wazo ni la msingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme kwamba elimu ya sasa inatuta kwenye mawazo ya kutukomboa kwanza kwenye hizo fikra zote na kutuondoa na dhambi zote na kututoa katika hali ambapo tutaendelea kukua. Adamu kama angekuwa ana ufahamu kamili, ndio maana anasema hii ni siri tangu nini? Milele. Siri ya ushirika ina maana mwanadamu kwa kadri ambavyo angeendelea kuishi, kwa kadri mwanadamu angeendelea kuwa mtiifu kwa mbingu, mwanadamu angeletwa katika fellowship, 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 ushirika. Sawa jamani? Ushirika, ushirika kiasi kwamba yani kusingekuwa na chochote cha kumwangusha. Na ndio maana ndugu zangu tunaambiwa baada ya mwanadamu kukombolewa, tukikaa mbinguni miaka 1000, ushirika wa miaka 1000, maandiko yanatuambia wazi kwamba hakutakuwa na mwanadamu tena atakayetenda dhambi. Sio kwamba tutakuwa tumewekwa kwamba marobot hatutende dhambi, ni kwa sababu tutaielewa kikamilifu tabia ya mbinguni. Tunasema sasa nitende vipi dhambi? Yaani kwamba jambo hilo haliwezekani tena kwa mwanadamu. Jamani, tunaelewa ndugu zangu? Hii ndio siri ya milele. Tumesoma fungu gani?
Wa Efeso.
Waefeso 3.
3:9. Tusome Efeso 9:1, 1:9, 1:9, 1:9. Waefeso hiyo rudi tu hapo nyuma 1:9. Tuanzie 7 hapo. Tumefika eh? Waefeso 1:7 nasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao nini wapendwa? Ukombozi wetu. Ukombozi ni nini? Anaendelea na nukuu, fungu nasemaje? Ukombozi ni nini? We, jamani nataka mfike hapo jamani, tusome pamoja. Na 7 wa 7 1:7, Waefeso 1:7 tumefika. Nataka ili fungu ni zuri kweli kweli. Mimi linaniburudisha hapa. Anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao nini wapendwa? Ukombozi wetu. Maana yake ni nini sasa? Msamaha wa dhambi. Mtu akikwambia ukombozi ni nini unamjibu nini?
Msamaha.
Hey, tunaelewa. Na kusamehewa dhambi maana mtu asamehewe dhambi bila kutubu. Kwa ina maana kumbe ukombozi maana mtu amefanya toba, tunaelewa? Na toba maana ni nini? Toba maana ni nini? Kugeuka. Kuhuzunikia dhambi na kufanyaje? Na kugeuka. Na kwenda kwa Baba wa mbinguni na kumlilia akusamee. Maungamo ya kweli yanafanyika. Mwisho siku mtu anapata msamaha wa dhambi. Huyo mtu manake akiendelea na hali hiyo na kwa kadri ambavyo anaweka dhambi pembeni, mwisho siku amepata nini huyo wapendwa? Ukombozi. Tena hapa amezungumzia kipengele cha kwanza, maana amesema damu. Wapi? Msalabani. Tunasonga. Mstari wa ngapi tunaingia? Huo huo. Sawa sawa na wingi wa neema yake. 8. Naye alituzidishia hiyo neema katika hekima yote na nini? Na ujuzi. Tuzingatie mstari wa 9. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye nini? Huyo. Soma kaka Fadhili. Mstari wa 9.
Having made known unto us the mystery
Mystery, siri.
of his will, according to his good pleasure, which he has purposed in himself.
Amesema praise. Neno hilo. Tumesikia? Alilolikusudia. Waefeso 3:9 nasemaje? Alilofanyaje? Kusudia. Semesema siri na makusudi yake. Hapa tunapata siri ya Baba wa mbinguni na makusudio yake. Siri hiyo ni nini wapendwa? Imefungamanishwa katika nini? Ushirika. Jamani, tunaona haya maneno? Haya. 5:30 Efeso hiyo 5:30. Hapa sasa Paulo anatuambia kuhusu mambo ya ndoa. Si tunaelewa? Bado ni kitu kile kile ambacho ni fellowship. Kitu kile kile ni ushirika. Kitu kile kile ambacho inaitwa ni nini? Atonement. Muunganiko huu. Na unajua ndio maana unajua jamani, hata mbingu. Jamani sikilizeni kwa makini kwanza kabla hujafika Efeso 5:30. Unajua hata mbingu, kitendo cha mbingu kuumba sayari dunia. Tuna habari sayari dunia imeumbwa pia kwa lengo la kusuluhisha tatizo la dhambi.
Ndio.
Tunaelewa? Unajua sayari dunia ni outpost ya mbingu kushughulikia dhambi.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kituo cha mbingu kidogo ili dhambi ikome.
Ndio.
Tunaelewa? Dhambi ilipoingia mbinguni, dunia hii imeumbwa kabla ya dhambi, baada ya dhambi.
Baada ya dhambi.
Baada ya dhambi kuanzia wapi?
Mbinguni. Tunaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo mbingu zilipokuja kuumba dunia hii, kitendo cha mbingu kuumba dunia hii na ushirika wa mwanadamu, mwanamke na mwanaume, malaika wenyewe wamepigwa na butwa. Na tunabali ndio sayari ya mwisho kuumbwa.
Ndio.
Ndio maana inaitwa dear to God, pendwa kwa Mungu, ndio mtoto wa mwisho, last born ya mbingu. Jamani, tunaelewa?
Afu duniani wanatudanganya. Duniani wanatudanganya eti sisi watatu.
Achana nao, achana nao. Kwa hiyo jamani, dunia achana nao. Sisi tuko hapa tunaongea mambo ya mbinguni, sawa jamani? Tunaongea siri za wapi? Za mbinguni. Dunia ndio sayari ya mwisho kuumbwa. Yaani ndio sayari pendo, ndio mtoto wa mwisho wa mbingu. Kwa mbingu ikikaa naangalia. Ndio maana nakwambia akisema mfano kuhusiana na vipi mchungaji ambaye alikuwa na kondoo ngapi?
10.
10. Ni 100, si ndio? Ambaye amepotea mmoja, asiacha 99 aende akamtafute huyu mmoja. Kale kamwisho amepotea, anaenda kukatafuta. Dunia hiyo jamani. Ni Kristo alikuwa anazungumza na dunia. Yupi ambaye shilingi yake imepotea moja akaenda kuitafuta? Ni nini jamani hiyo? Dunia. Ndio kasari ambapo mbingu, yani anatazama, yani Yesu hakuweza kuiacha. Jamani, ukisoma Gethsemane pale imefika mara ya tatu Yesu anaitwa kwenda kuona yani kama atakubali au ataendelea. Na shetani hapo amekaza uzi wa mateso kweli kweli. Maumivu ni makali kuliko mzigo wa dhambi ni mzito, utenganifu wa Baba ndio mkubwa. Hamuoni Baba kwa imani, anamuona mwanadamu, si ndio? Anaenda kumwambia Petro, hamjaweza kuisha nami hata lisali moja. Anamuona mwanadamu, lakini Baba anamuona? Hamuoni. Mwanadamu ukomoka anamuona, afu mwanadamu hashirikiani na yeye. Baba hamuoni, lakini anajua babangu huwa anashirikiana na mimi. Tunaelewa? Hana mashaka na baba yake, lakini mwanadamu sio kumdhamini. Shetani anamwambiaje? Sikia nikwambie. Mwanafunzi wako yule anasema mwenye uwezo mkubwa ametajwa Yuda, kuna sifa ametajwa, atakusaliti, anaenda kuuza wa kwanza. Yule ambaye ndo mwanafunzi mwenye bidii na ametajwa pale shupavu, ametumia neno shupavu. Fanatic ametumia, sio zealous, neno kama hilo. Yule mwenye bidii atakukana. Amemletea kila namna pale, afu na Mwokozi hayo yote anayeambiwa na yeye kweli anaamini kweli ni sahihi. Je, na Yohana mpendwa na yeye? Yaani wote wataachana, utabakia peke yako. Sasa Mwokozi aamue. Kaka Fadhili, uko tayari? Unaenda kumtetea mtu ambaye hayuko, hana muda na wewe. Hana muda na wewe, lakini kuna baba ambaye ana muda na wewe, anakupenda kweli baba yako. Lakini unaenda kudili na mtu ambaye hata hana mbali na wewe. Akiangalia ya kwanza umelala, ya pili umelala, ya tatu umelala. Ndio naenda kuomba sasa. Ile ombi la mwisho sasa. Shetani anaitazama kwa makini. Malaika wanatazama. Malimwengu mengine yote atajibu nini Mwokozi? Unajua Yesu akasemaje? Tena maandiko yanasema kwa midomo ile amesema lips. Kwa midomo iliyopauka, inayotetemeka, Mwokozi akasema, Baba. Shetani anasikiza, anakukataa. Kama sio mapenzi yako kikombe hiki nikiepuke.
Nisipokunywa
Nisipokunywa kama sio kama yani kama sio mapenzi yako nisipokunywa kikombe hiki.
Baba, nisipokunywa kikombe hiki mapenzi yako yatimie.
Yani yani kwamba kama baba, yani kama kutokunywa kwa kikombe hiki mapenzi yako hayatatimizwa, basi na mimi wacha nifanyeje? Nikinywe. Akamaliza. Jamani, Yesu ni mwanaume ndugu zangu. Amekula hiyo ndio umetoka kula hiyo nani meza hiyo, si ndio? Ndio nini? Pasaka. Wametoka kula Pasaka huo muda aliokula. Ameondoka hapo, anatetemeka, anaingia Gethsemane, mikiki mikiki yote kwenda rudi kwenda rudi, pigwa, fanya nini, Ijumaa ile kuhangaishwa, msalabani amekaa masaa mangapi? 6. Na hakufa kwa sababu ya maumivu ya msumari, ha? Alikufa kwa sababu muda umefika, na yeye mwenyewe ndo anasema naweza nikautoa uhai wangu, nikautoa tena. Anasema imekwisha. Huyu ndo mwanaume jamani. Tukiwa na Yesu ndugu zangu. Kuna wakati unatafakari kuhusu habari za Yesu, sasa Mungu tusaidie tuweze kuelewa kile ambacho mbingu zinakusudia, tuweze kuelewa. Fikra zetu zimeathiriwa sana na shetani kiasi kwamba hatuwezi kuelewa upendo wa mbingu, na tukielewa upendo wa kimbingu kwa mwanadamu ndipo alafu tutaanza kuichukia dhambi. Ndugu zangu, tunaelewa? Tunarudi tena hapa. Nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba mbingu zilipoumba dunia ni kusuluhisha nini jamani? Dhambi. Hata kuumba mwanamke na mwanaume katika ndoa, hiyo ni siri. Hiyo ni nini? Ni siri. Hiyo ni siri kubwa sana ambayo mbingu inataka kuweza kuoneka. Unajua ndio maana ule ushirika ambao baba na mama wanapaswa kuwa nao na tukishaelewa mpango wa Mungu wa ukombozi, hata ndoa zetu zinakombolewa. Na ndio maana Mungu anataka ashughulikie kwenye ndoa, kwenye familia. Tunapambana sana, mwingine anaweza kupambana na kanisa, unahangaika na kanisa, mumeasi, mumeasi, tokeni Babeli. Unaanzia mbali sana. Tuanzie kwenye familia zetu, ndio tutaona Babeli iliyopo hapo au Yeriko. Ndugu zangu, tunaelewa? Wanadamu wote wa Waadventista wa Sabato watakaoelewa somo hili kwa uzuri, watakaoelewa shule za manabii na lengo la Mungu katika shule za manabii na kanisa lake duniani, Yaani watakuwa na watu wa tofauti kabisa na wataweza kuwarejesha wanadamu kwenye upatanifu na mbingu. Sasa tusome hiyo Efeso 5:30. Tumefika wapendwa? Sikia Paulo anaposema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Mwili wa nani jamani? Wa Kristo. 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake, sikia anapoanza kuongea Paulo, na mama yake, alielewa Paulo, ataambatana na nani wapendwa? Na mkewe. Na hao wawili watakuwa mwili nini jamani? Mmoja. One flesh. Kitu hiki kimoja. Ndugu zangu, tumeona ile fungu? Angalia 32. Siri hiyo, yani yeye mwenyewe anaona siri Paulo. Siri hiyo ni kubwa. Siri gani? Ya mwanamke kuacha wazazi wake na mwanaume huku wakaungana pamoja wakawa mwili huu mmoja. Hiyo ni siri kubwa anasema Paulo. Lakini anazungumzia nini? Ila mimi nanena habari ya Kristo na nini wapendwa? Na kanisa. Sizungumzia habari hizo. Nanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Hapa jamani, Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza kwamba huo ushirika huo ambao mbingu zinataka zifanye na kanisa, au ushirika kati ya baba na kanisa, ndio ule ushirika ambao unajaribu kuzungumziwa katika nyanja ya kifamilia. Kwa maana nyingine, kama ungemwona Adamu na mke wake duniani hapa, ndoa ya kwanza, lengo sio hicho tu, yani lengo pale sio hiyo ndoa, yani kama ndoa tu, lengo ni ule ushirika, hiyo siri. Sasa tumia neno siri jamani. Haya, ngoja mtoto kidogo anyamaze. Tumeona neno ambalo ametumia. Amesema kitu gani? Siri. Jamani, tusisahau na nisimwache mtu. Ametumia neno siri. Siri hiyo nini jamani? Ushirika.
Basi
Alafu unachokizungumza sasa ndio maana hata kuna neno limetumika hapa huwa ni la ajabu sana. Huko amesema mwanamke
Amstai mumeo.
amstai. Lakini huko amesema and the wife see that she reverence. Umeona? Reverence her husband. Neno reverence ni zaidi ya kustai, neno ambalo linatumika tu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa hapo ndo nimeona kwamba kwa sababu alikuwa anazungumzia ushirika Kristo na kanisa. Anapota kwenye ndoa analeta katika namna ile ile ya
Ya ushirika na wakati ya Kristo na kanisa. Na ndio maana unaona hilo neno. Amesema mwanamke, amesema mwanaume na mwanamke.
huko amesema mwanamke
Amesema wala mke asikose kumstahi.
kumstahi.
Sawa, hata hivyo si yenyewe tu mumewe. Mahali pengine nataka ile fungu kama mtu atalipata kwa haraka. Anasema mke ana wajibu wa kumlinda mume. Wangapi wanafahamu hilo fungu? Tumesha kuliona? Haya, mtu mmoja anaweza kaitafuta. Mke ana wajibu wa kumlinda nani? Hivi Kristo ameshafanya yote kwa ajili ya kanisa. Lakini sisi kanisa ndio tuna jukumu la kulinda heshima ya mume ambaye ni Kristo duniani hapa. Vile tunavyoishi sisi ndivyo dunia itasema kwamba Yesu wenu nyinyi ni bora. Au watasema kama hata nao wanaishi hivi, basi hamna kitu. Tukienda kwenye wimbo ulio bora jamani, yaani maneno yote yanaandikwa pale, mashahidi yote yanaandikwa pale, kikubwa pale ni Kristo na nini na kanisa. Kikubwa pale ni ushirika ndio unaozungumziwa. Ndugu zangu, sio kama tunapata hilo wazo. Kwa hiyo ina maana sasa kwa ufupi ni kwamba kwa nini shule za manabii? Dhambi kwa imekuwa sehemu ya maisha nani? Ya mwanadamu. Ushirika uweze kurejeshwa. Na hilo ndio kusudio la milele. Umepata fungu?
Yeremia 31:22.
Mstari wa ngapi? Inasemaje?
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda. Kwa Kiingereza ametumia neno gani?
Shall compass a man.
Campus.
Hiyo ni ngapi ngapi?
Yeremia 31:22.
Haya. Ndugu zangu, nadhani tunapata hayo mawazo yote. Tunaendelea mbele. Naomba tutazame hizi nukuu hapa mbele kwa haraka kidogo. Hatutasonga sana kwa faida ya wote.
Kwa hiyo hapa inamaanisha sio salama watu wa Mungu kaa mbali na wake zenu.
Haya. Tunasonga eh? Anasema kwamba hii nukuu sasa nimeweka kwa Kiingereza, lakini pia ipo kwa Kiswahili hapa kwenye kitabu cha Steps to Christ ni Hatua za Ushindi.
Hatua za
Kina majina mengi sana hiki kitabu. Inaanzia God might have committed hapa. Mtu mmoja anaweza kaka, unaweza ukawa na hii nukuu hapa.
Jipatie amani.
Hii hapa Mungu. Umeona hiyo? Haya. Naomba tusome tu hiyo nukuu afu tutaangalia pia kwa Kiingereza kama maneno yatakuwa yamepungua uzito.
Nisome.
Some.
Anasema Mungu angaliweza kuwapa malaika kazi ya kuwahubiria wanadamu Injili.
God might have committed the message of the gospel, si ndio? Ehe. Sawa, ehe, ndio hivyo hivyo.
Anasema angetumia njia nyingine kutimiza kusudi lake.
Ndio hivi hivi kweli. Hebu naomba nishike mimi huku nione. Afu isome hapa. Anza hapa. Si unaweza kuona? Soma.
Anasema God might have committed the message of the gospel and all the work of his loving ministry to the heavenly angels.
Kwa maana nyingine kwamba Mungu angeweza kabisa, sawa jamani, kukabidhi kazi ya kuhubiri ujumbe kwa nani? Kwa malaika. Anasemaje?
He might have employed other means for accomplishing his purpose.
Tunasikia neno hili? Jamani, natamani mkifika kwenye maneno kama haya mseme praise God. Natamani kabisa mkifika kwenye vitu kama Mungu anasema hivi. Angalia, anasema kwamba Mungu huyo angeweza pia kuwa na njia nyingine za kukamilisha mpango wake, kusudi lake. Purpose, purpose, eternal purpose. Kusudi la nini? La milele. Angeweza kulikamilisha. Kusudi hilo ni nini? Ushirika. Angeweza kufanya kitu kama hicho. Haya, labda turudi kidogo kidogo hapa juu. Tumeona hili kusudi. Haya, angeweza kufanya hicho kitu. Anasema lakini but
In his infinite love,
kwa upendo wake yani wa usio na ukomo,
he chose to make us co-workers with himself.
Kwa hiyo kumbe ametuchagua sisi wanadamu kuwa watendakazi pamoja na nani? Na wewe mwenyewe. Ukifika kwenye nukuu kama hii, unatakiwa kwa muda wako sasa. Anaposema tu watendakazi pamoja na yeye, na fungu lake uliweke. Jamani, huu ndio usomaji wa maandiko matakatifu. Unaposoma Biblia ukikutana na fungu ambalo linafanana na nukuu fulani, uilete. Ukisoma nukuu ukiona kuna fungu fulani, unajua mahali pengine nabii haweki fungu husika, lakini anaongea mafungu. Ukiliona tu hilo kalichukue, kalitafakari tena. Sawa? Liangalie inafanana na lipi tena na lipi tena, yaweke, rudi tena hapa. Unaweza kusoma paragraph moja wiki nzima usimalize. Tunaelewa? Haya, anasema kwa hiyo ametufanya tu watenda kazi pamoja na aendelee.
Christ and the angels.
Yaani kufanya kazi pamoja na Baba mwenyewe na Kristo na malaika. Kwa hiyo tunafanya kazi na nani jamani? Na Baba na mwana wake na malaika zake. Kwa malaika tunatenda nao kazi, Baba tunatenda naye kazi, na Kristo tunatenda naye kazi. Jamani, fursa gani hiyo unatamani upewe? Kuna watu wanafanya kazi na rais, kuna watu wanafanya kazi na wabunge, kuna watu wanafanya kazi na wakuu wa mikoa, lakini sisi Mungu ametaka tufanye kazi na yeye. Lakini anakuambia usijali, kuna ofisi nyingine ya mwanangu iko hapo. Lakini pia kuna ofisi ya malaika. Haleluya. Haya, anaendelea anasemaje?
That we might share the blessing,
Kwamba ili tuweze kushiriki mibaraka, furaha,
the joy, the spiritual uplift,
kuinuliwa kiroho,
which results from this unselfish ministry.
Tumesikia jamani, hilo neno nilikuwa natamani kuliweza kueleweka hapa. Huko hajatumia neno unselfish ministry, ametumia neno tu, amesema tu kwamba inayopatikana katika huduma hii. Lakini huduma gani? Huduma isiyo na nini kijamani? Na ubinafsi. Mpaka hapo tumeelewa mawazo. Mwisho wa siku katika kufanya kazi, tunaelewa jamani. Amesema which results, ambayo kufanya kazi pamoja na Baba na Mwana na malaika, matokeo yake ni kuweza jamani, one hii hapa. Nataka hii neno hapa. Kupata hii, haya ni matokeo. Sawa jamani? Yaani matokeo ni yanaanzia wapi? Hapa yanaanzia hapa. Ili tuweze kushiriki mibaraka, mkato, furaha na kuinuliwa kinini? Kiroho. Huu ni ukombozi jamani. Ambapo huu unapatikana vipi? Unapatikana kwa matokeo ya huu ya from this, yani kwa hii huduma isiyo na ubinafsi ya kina nani? Ya Baba, Mwana na malaika zake. Kwa Baba, Mwana na malaika wana huduma ambayo haina ubinafsi kwa ajili ya mwanadamu kumuinua, kumpatia furaha. Imezima taa, sio mbaya. Tutaendelea. Watakaotazama Watatusikiliza. Haleluya. Kwa hiyo Baba anakusudia kumsaidia mwanadamu kufika kwenye hatua ambapo atapata haya matokeo kwa huduma ya Baba, Mwana na malaika ambayo haina ubinafsi. Na ndio maana tumesoma nukuu hapa juu kwamba hii hapa, jamani, tumeona hii nukuu ilikuwa nasema malaika wa mbinguni wanapambana kumleta mwanadamu kwenye nini? Kwenye ushirika wa pamoja na nani? Na Kristo. Tunaelewa jamani? Na huo ushirika ambao wanamleta mwanadamu pamoja na Kristo kwa kuhakikisha dhambi inakoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu anapoletwa katika huo ushirika, na yeye pia anatakiwa aone ili Baba, Mwana na malaika wanafanya kazi ambayo haina nini? Ubinafsi. Hilo neno ndo nataka tuweze kutafakari. Ubinafsi. Jamani, tukiweka misingi vizuri tutakimbia kwenye haya masomo. Tumeona ubinafsi. Huu ndio msingi wa dhambi zote. Kila dhambi inaanzia ubinafsi. Kwa hiyo anaposema wanafanya kazi kutoka katika huu ushirika ambao una ubinafsi, wanafanya kazi kutoka katika kutokuwa na dhambi. Ndio maana yake. Na mwanadamu anayetendewa kazi kwa huduma ambayo haina ubinafsi, yeye pia analetwa wapi? Analetwa katika mazingira ambapo kutokuwa na nini? Na ubinafsi. Ndio lengo la kuwa na outpost. Vituo vya nje vya nje kwa Kiswahili inakosa maneno mazuri. Outpost ni nini? Ni vituo vya nje ya mji kwa lengo la kufikia wapi? Miji. Lakini kabla ya kufikia miji, hao watu wanatakiwa wenyewe wafikiwe na hivyo vituo. Watafikiwa vipi? Dhambi ikikoma kuwa sehemu ya maisha yao. Ubinafsi ukikoma kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tukielewa wazo hili jamani, tunapata ushindi dhidi ya dhambi yote na tunamaliza kazi ya Mungu. Kwa kumaliza kazi ni nini? Kumaliza kazi ni kuondoa ubinafsi. Kumaliza kazi ni kuondoa dhambi. Kwa nini shule za manabii? To finish the work. Kumaliza kazi. Basi. Kwa hapo ni muhtasari wa kutosha ili tutakuwa tunaangalia mbele kwa uzuri mambo mengine. Tunaendelea kidogo eh. Anasema hapa, sikia hii sasa, ushirika na nani? Na Mungu, hiyo fellowship. Kaka utanisaidia kusoma, tutatafsiri. Anza God might
have.
Oh, hii ndio ile tuliyosema. Sorry. Hii tumeisoma. Ha, hii hapa. Inasemaje? Hii ni Steps to Christ 79 sawa nukta 2. Hii ni 79.1. Soma kaka. Anasemaje?
Anasema and the effort bless others.
Sikia sasa. Sisi tumebarikiwa na malaika na Baba na Mwana. Tumebarikiwa sisi kwa huduma yao ambayo ina nini? Haina ubinafsi. Sasa sisi kwetu tunakuja na juhudi zetu sisi, sawa jamani, kubariki wengine. Endelea kaka.
Anasema we react blessings upon ourselves.
Mungu atukuzwe sana. Tunapotia bidii sisi kubariki wengine, matokeo yake ni kwamba tutabarikiwa sisi wenyewe. Eti kuna wakati unambariki mtu unasema kwamba nimemsaidia fulani. Umemsaidia, umejisaidia wewe mwenyewe.
Amen.
Maandiko yanasemaje? Ni blessing kufanyaje? Kutoa kuliko kupokea. Baraka kutoa kuliko kupokea. Chochote unachotoa baraka ni unakupata wewe, sio uliyempatia. Nenda kafundisha neno la Mungu kwa watu. Wewe ndio utakayebarikiwa kwanza kuliko watu. Yaani wewe ndio ulikuwa umepata double. He, unashangaa mbona nimebarikiwa namna hii? Alafu wenzako wanapobarikiwa pale, wewe ndio umepiga tu mara mbili. Hiki tunachojifunza hapa, kafundishe mtu mwingine, utakuta unabarikiwa mara ngapi? Mara mbili. Chochote ambacho mwanadamu anachokifanya, mbaraka mkubwa ni yeye mwenyewe kwanza. Sasa shetani anakuambiaje? Unataka utoe, utapungukiwa. Unataka ukamfikia fulani, muda wako, mashamba yako, angalia bwana, uwe na akili, unatumia akili. Na wewe kweli unatumia akili, lakini akili ya mkuu wa giza. Mwisho wa siku hatubarikiwi. Tukitaka mibaraka jamani, tujifunze hii kanuni hii. Juhudi za kubariki wengine. Yaani unajua kuna zile kanuni za duniani. Newton ana kanuni zake, si ndio? Kuna kanuni ya kwanza ya Newton ya mwendo, kanuni ya pili ya Newton ya mwendo, na kanuni ya tatu ya Newton ya mwendo. Kuna ile ya tatu anakuambia kwamba unapokigonga kitu hivi tu, anasema kile kitu kinajibu kina every action kuna reaction. Yaani kila unapogonga iko na opposite reaction, sawa? Anasema unapogonga kitu, yani ule mgongaji wako uliogonga wewe, nguvu hiyo hiyo pia na yenyewe inafanyaje? Inagonga kurudi nyuma. Ukigonga kama ukienda kumali kugonga mpira, pum, kama umekaa jirani utakupiga pia. Ukivuta mnati ukiwachia, ukipiga unarudi na kupiga. Tunaelewa? Sasa hapa hii nukuu inasema unapobless wengine unabariki, unajibariki mwenyewe. Kwa hiyo kama tunataka baraka, tuwabariki watu. Haleluya. Ndio maana Baba wa mbinguni amebarikiwa. Sasa anabariki dunia siku zote. Unajua Mungu hata kuja kuishia maisha kwa sababu anatoa maisha kwa wanadamu. Hata kufa Mungu kwa sababu anatoa maisha. Ametoa maisha kwa dunia nzima. Hasa atakufa huyo? Hafi. Kanuni ya kimbingu hata hii inafanya kazi kwake. Shetani kanuni yake anachoyo, ananyimia. Ndio maana shetani sasa uso wake umekunjamana. Maana ni binafsi. Tunaelewa ndugu zangu? Haya. Dakika chache za kumalizia. Tunaendelea kaka. Endelea hapo mbele, nasemaje this?
This was the
purpose. Hili ndio nini? Kusudi. Endelea, anasema hili ndio
in giving us part
of redemption. Anasema hili ndilo kusudi la Mungu, kutupatia sisi nafasi ya kucheza katika mpango wa ukombozi. Ndio maana sasa sisi ni co-workers pamoja na Mungu, ni watenda kazi pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo mbingu zinapofanya kazi kwa ajili yetu sisi, na sisi tunaposhiriki huo mbaraka kwa kufanya kazi na wengine, tunajibariki. Tunapojibariki ndio mpango wa mbingu. Kwa sababu kadri unavyofanya, mbingu zinakuita karibu. Na mbingu zikiona unafanya zaidi, zinasema kuna fani anafanya zaidi, hebu tumbariki. Anatoa muda wake kufundisha, mtumpatie na maarifa. Anatoa mali zake kwa ajili ya maskini, mpatie na zingine tena. Zio mbaraka kwake. Lakini utakuwa tajiri kama unavyo, kama Bakhresa, kuna wakati kama ni laana, si ndio? Lakini wewe mtu wa Mungu hutaishiwa. Hivi Yesu alikuwa na vitu? Aliishiwa? Amekuta tu watu pale wana njaa kule mlimani. Afu Yesu jamani, eti anapeleka watu milimani. Awaleti watu kwenye mahali ambapo kuna vibanda vya mama ntilie, si ndio? Watu wasingesikiliza neno. Wangesikiliza, wangejiongeza. Tutakufa njaa, wangeenda kununua chakula. Ameleta watu mahali ambapo hata kama wana hela hawezi kununua chakula. Afu anataka aonyeshe kwamba yeye ni nani sasa. Akawa bless watu. Akawabariki watu. Wanafika harusi ile ya Kana, wanaishiwa divai. Hawana cha kufanya. Yesu akabariki pale kinywaji. Wanavuta mashua, hamna kitu, Yesu anabariki masamaki. Yeye atembei na ATM card, lakini anamwambia tu nani, Simon Petro, kavue samaki mmoja pale. Chukua pesa pale, lete hapa tuwalipe hawa bwana. Sio kwa kiburi, kwa unyenyekevu. Ana kila kitu lakini atembei na vyote. Watu wa Mungu hawawi na vitu vya kuonekana hivi, lakini wana kila kitu wanachokihitaji wakati wowote. Wakina Elisha wapo kipindi kile, yule mama amefika pale, mume nabii amekufa, yule mume mama mke wa nabii ambaye mume wake alifariki. Tunamkumbuka? Anadaiwa madeni, nabii watu waliacha madeni jamani. Sasa sijui kwa nini. Na madeni ni Mungu anasema tusiwe na madeni. Aliacha madeni. Anambia ninadaiwa, nadaiwa mimi. Anasema mama ingia ndani, azima vyombo, jaza, chukua hapa, anza kujaza. Mafuta vikajaa vyombo vyote. Elisha huyo. Elisha alipofuata mbingu, alipomfuata Mungu alifanyaje Elisha? Akachinja ng'ombe wote, akatokosa vitu vyote peleka huko. Akamfuata nani? Akamfuata Elia mtumishi wake. Aliona sasa mimi nikishatembea na Kristo, nikishatembea na Roho Mtakatifu, nahitaji kubeba mikoba ya kazi gani? Jamani. Anyway, tuendelee. Huu ndio mpango wa nini jamani? Wa ukombozi. Haya, endelea kaka, anasemaje?
He has granted men the privilege of becoming partakers of the divine
nature. Anasema kwamba ametoa, si ndio jamani? Amepatia wanadamu fursa ya kuwa washirika wa tabia nini? Ya uungu. In katika in the turn,
in their turn of diffusing blessings to their fellow men.
Na wanapo, yani kwa maana nyingine kwamba wanapokuwa wanafanyaje? Yaani tunasema jamani, sikizeni. Tunapoambia kwamba tumekuwa sisi ni washirika wa tabia ya Mungu, tumeitwa katika ushirika na yeye, kutenda kazi pamoja na yeye, unajua ni maana yake nini? Kupeleka mibaraka kwa wengine.
Kama anavyotoa.
Kama yeye ambapo mbingu anatoa nini? Yaani unajua mtu wa namna hiyo haishiwi jamani. Ndugu zangu, unajua ile wazo shetani akitoka tu hapa ataanza kukunongoneza. Mambo mengine fikiria mara mbili mbili. Shetani huyo. Ndiye shetani ambaye anaambia watu wafikirie mara mbili mbili. Ila mbingu zinataka sikiliza neno, tii neno. Tunaelewa jamani? Haya. Jamani, tunaelewa hiki kitu? This
anasema this is the highest honor.
Hii ndio heshima ya juu kabisa.
The greatest joy.
Furaha ya juu kabisa.
That it is possible for God to bestow upon man.
Yaani hii ndio ile ambayo inawezekana kwa mbingu kutoa kwa mwanadamu. Yaani mbingu furaha yake, mbingu heshima yake kubwa ni kutoa kwa mwanadamu huu mbaraka wa kumbariki mwanadamu ili abariki na wengine. Awe mtu wa kutoa mibaraka kwa wengine, kutoa mibaraka kwa wengine. Jamani, sio kama tunaelewa wazo hili. Zito sana. Anasemaje?
Anasema those who thus become participants in labors of love are brought near To their creator.
rest. Amen. Sikia. Fellowship hiyo, atonement. Anasema wale wote ambao wanakuwa washirika, si ndio jamani? Katika kufanya kazi. Kufanya kazi namna gani? Kubariki wengine au kupatanisha wengine. Ndio maana kuna fungu linasema kwamba pia hii ni huduma ya upatanishi ametupatia sisi, Ministry of Reconciliation, si ni sawa? Ametupatia sisi pia huduma ya nini? Ya upatanishi, kuwapatanisha wengine na nani? Na mbingu. Kupatanisha ni kuwafanyisha watu nini? Ushirika. Kwa hiyo nasema kwamba Wale wote ambao wanakuwa washirika katika kazi hii ya upendo wanaletwa karibu sana na Muumbaji. Ina maana hiyo neno wanaletwa katika ushirika, katika fellowship, katika kitu gani jamani? Upatanisho na mbingu. Tungependa kushiriki mibaraka hii?
Amen.
Tu bless wengine jamani. Tu bless watu, tubariki watu katika nuru ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Maneno mazito mazuri matamu kweli kweli.
Na si shetani sio ameturoga.
Tumerogwa ndugu yangu. Jamani, naomba niishie hapo. Kuna vitu vingine vizuri huko mbele. Hii ni kutuliishia hapa. Tutaanzia siku gani jamani? Ya Jumatano. Haya tuliyachukua tukatafakari. Na mafungu tuliyosoma kila mtu akatafakari, akapata na reference zingine na zingine na zingine na rejea zingine, weka pamoja. Biblia ni nzuri na inatamani Mungu atubariki wapendwa, tuweze kuelewa lengo la mbingu ni nini. Kwa nini shule za manabii jamani? Ushirika, kazi iweze kukamilika. Hatujafika bado hata kwenye kilele cha kile ambacho natamani tuweze kufika, lakini hatuna haraka. Ndio tuko hapa, si ndio jamani? Huu ni msingi yote, tunaweka msingi mzuri wa shule za manabii. Yaani tunapoendelea kujifunza. Nasema ndugu zangu. Basi Bwana tubariki na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante sana Bwana kwa kutuumba, asante pia kwa kutukomboa. Asante kwa kutufahamisha siri hizi nzito sana katika mpango wako wa ukombozi. Tunashukuru pia kwa kutusaidia kuweza kuwepo miongoni mwa wale ambao wameitwa kufanya kazi pamoja na wewe na mwana wako mpendwa pamoja na malaika watakatifu. Hata sasa tunaamini malaika watakatifu wako pamoja nasi katika maeneo haya kutusaidia na kutupanua uelewa ili tuweze kuelewa lengo lako hasa katika uumbaji wetu. Baba, asante sana kwa namna hiyo. Tunaomba tujiache mikononi mwako. Yale yote ambayo sisi ni magumu kwetu, Bwana, tunaomba ukayafanikishe na ukayafanye kuwa mepesi katika akili zetu na pia tukatekeleze sawa sawa na upendavyo. Tunajiacha kwako Sabato hii, tunaomba iweze kuwa baraka kwetu. Utuandae kukutana na wewe ujapo mara ya pili. Kikubwa tupatie kuelewa ushirika huu ni nini na namna gani ya kufikia huu ushirika pamoja na mbingu. Tunashukuru Bwana, tunajiacha mikononi mwako. Endelea kutulinda, kumbariki kila mmoja na kila mtu anapokulilia kwa shida yake na haja yake, Bwana ukasikie na ukatende sawa sawa na mapenzi yako. Tunashukuru kwa sababu ya Biblia, neno takatifu limeandikwa. Tunashukuru kwa sababu tumepewa uwezo wa kusoma na kusikia na kuona. Asante Bwana, ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amen. Ubarikiwe mtoto. Ubarikiwe.
Aliposema sio kasema nani?